Endelea kutufuatilia katika mapokezi haya ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu Emmanuel Nchimbi, ambao mapokezi haya sasa tuko katika kijiji cha Lyazumbi mkoani Rukwa wilaya ya Nkasi, ambapo leo hii katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi atafanya ziara hapa mkoani Rukwa, na haya ni mapokezi yake yakishirikisha viongozi mbalimbali wa serikali na chama. Kama unavyoona, huu ni msafara ambao unaandaliwa na kuratibiwa na Chama cha Mapinduzi ili kuhakikisha kabisa kwamba Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, anapokelewa vizuri na kuanza ziara yake ya siku mbili hapa mkoani Rukwa kwa maana ya leo pamoja na kesho. Endelea kuambatana nami Emmanuel Sanga kukufikishia matukio ya moja kwa moja tukiwa katika kijiji hiki cha Lyazumbi mkoani Rukwa wilaya ya Nkasi. Viongozi mbalimbali wakishiriki wakipiga stori kwa ajili ya kuandaa mapokezi ya katibu mkuu Emmanuel Nchimbi. Endelea kuona matukio ambayo mpaka sasa tunaendelea nayo hapa katika kijiji hiki cha Lyazumbi. Usichoke kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ni Emmanuel Sanga na hii ni Kakwale TV. Tuko Lyazumbi tunaendelea kufanya kazi, lakini pia bila kumsahau mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile ambaye na yeye pia ameshiriki katika mapokezi haya akiongozana na mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere na viongozi wengine akiwemo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wengine wengine kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Usisahau kutufuatilia Emmanuel Sanga, Kakwale TV, twende pamoja.
Karibu Emmanuel Nchimbi, katibu wa chama.
Wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa naomba wasogee hapa mbele. Wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa naomba wasogee huku mbele. Tupangane huku mbele. Wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa naomba wasogee huku mbele, tujipange. Wenyeviti wa halmashauri pamoja na waheshimiwa